Na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele kumbe ni kumjua Mungu, kumjua Yesu Kristo ambaye alitumwa kwetu ili tupate kukombolewa na tuwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida ambayo tunaiona ya kwanza ya kumjua Mungu ni kuwa na uzima kwako. Hakuna vizuizi ambavyo vimekaa mbele yako kwako, hakuna changamoto, na hata kama utapitia changamoto, sio changamoto hizo. Kwa nini? Kwa sababu aliyeko ndani yako hashindwi na neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ukishamjua Mungu na akakaa ndani ya kwako, uwe na uhakika ya kwamba kila magonjwa yatakayoibuka yataondoka yenyewe, kila hali ya uchumi itakapokuwa haitaki kukaa sawa itakaa sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yako ana uzima wa milele, anao utajiri wa kutosha. Yeye kwake hakuna chochote ambacho kinashindikana. Ukisoma Yeremia 32:27 anasema mimi ni Mungu, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anakuuliza. Maanake yeye hashindwi na kitu chochote, ila shida ni kwa sababu haujajua. Okay, haujamjua Mungu. Lakini utakapoingia kutaka kujua, kutafuta habari za Yesu Kristo ni nani, uweza wake ukoje, maana ukishajua uwe na uhakika kwamba hakuna kitu kitakachoshindikana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema ujapopita katika maji mengi wala hayatakugharikisha, utakapopita katika moto hautaungua, wala miali ya moto haita. Okay, changamoto utapitia, ila utakapopita kwenye changamoto hautaiona ile changamoto, bali utamuona Yesu ndani ya ile, utamuona Yesu ndani ya ile. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, utakapokutana na changamoto mtazame Yesu. Mtazame nani? Yesu. Utakapokutana na changamoto mtazame Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Kwa hiyo utakapomtazama Yesu, kama ilikuwa ni changamoto ya magonjwa, kichwa huwa kinakusumbua mara kwa mara, ni issue ya mamlaka, sababu iko ndani yako. Kwa hiyo ni issue ya mamlaka ya jina la nani? La Yesu. Unayeyusha maumivu ya nini? Ya kichwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, maumivu ya kichwa toweka. Wewe mwenyewe mamlaka iko ndani ya kwako. Yesu alikupa mamlaka. Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo alikupa mamlaka ya kutumia. Okay. Watoto elimu inasumbua kwa sababu unayo mamlaka, unaitumia mamlaka. Okay. Yamkini umechumbiwa, huolewi, wewe ni kuchumbiwa, mamlaka iko ndani yako, maana kuna adui yuko hapo. Mamlaka iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ujue ya kwamba kwake naye atakusaidia, maana hapana Mungu mwingine zaidi ya kwako. Na ukisema ya kwamba Mungu nimesalenda kwako, naye atakunyanyua, naye atakuinua, naye atakufanikisha mtu mwingine, na zaidi ya yote atakupa ushindi na kuketi mahali pa juu palipoinuka, na utakuwa umeinuliwa. Na Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo wa kukushusha. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo ukishamjua Mungu ziko ndani yake, na utakuwa na uzima wa milele.
Lakini tuone faida ya pili, anasema utakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Ukishamjua Mungu utakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya nani? Ukishamjua Mungu utakuwa na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Okay, utawezaje kusikia au sauti ipi ya Mungu? Hapa kanisani naamini viko vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu katikati ya wiki, lakini pia kuna vipindi vya kuna mafundisho ya neno la Mungu siku ya Jumapili baada ya ibada huwa jioni, sijui si ndio? Lakini katikati ya wiki kuna Jumaa ngapi? Alhamisi na Ijumaa Jumatano. Okay. Sasa je, unajua kabisa tuna ibada, tuna vipindi vya mafundisho ya neno la Mungu. Mahudhurio yako yakoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moja kati ya kuja hapa maana umesikia sauti ya nani? Ya Mungu. Mchungaji amesimama kwenye nafasi ya nani? Ya Mungu. Okay. Viongozi waliochaguliwa kwenye hizo idara wamesimama kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anawatumia hao viongozi kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo viongozi, Mungu anatoa maelekezo kwa viongozi, si ndio? Okay. Viongozi wanatoa maelekezo kwako ya kwamba tuna ratiba hii, tunafundisha neno la Mungu wakati huu na wakati huu. Kwa hiyo mpendwa mshirika wetu, Mkristo wa Mungu, njoo tujifunze neno la Mungu. Lakini umekosa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona jana kwenye kitabu cha Nyakati, Nyakati wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu, kutunza kufuata maagizo yake kwa bidii, ndipo yeye atakapokutukuza katikati ya mataifa. Atakapokutukuza katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kukutukuza maana yake nini? Atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katikati ya watu Mungu atakuinua. Katikati ya watu Mungu atakubariki. Katikati ya watu ambao walisema hautafanikiwa, Mungu anafanikisha njia zako. Wanaona unasonga mbele, hakuna mahali unababaika, unasonga mbele. Walisema ndoa yako itavunjika, haikuvunjika. Walisema biashara yako itaharibika, haikuharibika. Wakasema watoto wako hawatafanikiwa kwenye elimu, wakafanikiwa. Walisema kwamba hawatafika chuo kikuu, wakafika na masters. Kila mahali ambapo walitamka vizuizi, kwa sababu umesikia sauti ya Mungu na ukafuata maelekezo ya kwake, uwe na uhakika njia zako zitanyoka, zitanyoshwa na hakuna kupindisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mtu anayenielewa. Shangilia kama unanielewa Mungu yuko hapa. Yes, yes. Mungu atakutukuza katikati ya nini? Ya mataifa. Alafu akaendelea kusema kwamba atakubariki mjini na utabarikiwa mjini na mashambani. Utabarikiwa wiki yako utokapo. Utabarikiwa uzao wako, maongeo ya nchi, maongeo yako yatabarikiwa, litabarikiwa kapu lako. Kapu lako litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na kadhalika, manake ya kwamba usipotaka kusikia ni kinyume chake, utalaaniwa. Kwa hiyo kapu lako litalaaniwa. Utalaaniwa wiki yako, utalaaniwa utokapo. Utalaaniwa uzao wako, utalaaniwa na mifugo yako, maongeo ya nchi yako yatalaaniwa. Kila kitu kitalaaniwa. Maana yake utaanza kupita kwenye changamoto ambazo hata mwenyewe hujui kwa nini unapita. Tuliona kwamba Mungu anasema anakupiga bumbuazi, anakupiga kwa wazimu. Utakuwa mtu wa kupapasa papasa. Njia zako hautofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo hautofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema utakuwa kupapasa papasa, maana utajaribu hiki hakiendi, unaachana nacho. Unajaribu kile unaona hakiendi, unaachana nacho. Ulijaribu kuuza nyanya ukaona hii biashara hailipi, ukaamua kuuza mahindi, ukaona mahindi nayo hayakai sawa, ukaamua kuuza mihogo, ukauza mihogo ukaona haikai sawa, ukahamia kwenye biashara. Kwa hiyo ni mtu wa kupapasa papasa, maana kuna Tunagusa hapa, tunagusa hapa, tunagusa pale, unaona mambo yanaenda sawa. Nini laana imetoka wapi? Kwa kukosa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kufuata maelekezo yake. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari ule wa 17, anazungumzia habari ya chanzo kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ili uweze kusikia sauti ya Mungu, cha kwanza lazima uwe na neno la Mungu. Ili uweze kusikia sauti ya Mungu, cha kwanza lazima uwe na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hili neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Hili neno la Mungu ndiye Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno ndiye nani? Ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo maandiko haya matakatifu tunaposoma ndio Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Sasa ukisoma Warumi 10:17 anasema chanzo cha imani, imani chanzo chake ni kusikia. Okay. Weka koma hapo, akasema hivi, kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay. Hebu turudi pale kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Okay, kumbuka kuna koma pale. Manake nini? Manake si kila unachokisikia kinaleta imani ya kimungu. Kwa sababu unasikia vitu vingi sana, vitu vingi sana unavyosikia. Kuna sauti nyingi sana duniani. Sauti nyingi. Sasa utakapokuwa na neno utakuwa na uwezo wa kujua kwamba hii sauti ni ya Mungu na hii sauti sio. Nini kimekusaidia? Neno la Mungu lipokaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila unachokisikia kinazaa imani ndani ya kwako, kwa sababu ukienda kule unasikia ulevi, kwa sababu ukienda kule unasikia uzinzi, kwa sababu ukienda kule unasikia mapenzi, kwa sababu ukienda kule unasikia habari ni za duniani. Kila unachokisikia cha duniani ambacho ndani yake kimebeba uovu, kimebeba laana, kimebeba uchafu, ambacho mwisho wa siku ndicho wanadamu wengi wamebebwa na hicho kitu walichokisikia wapi? Dunia. Sikiliza. Mtu anakunywa pombe kwa nini? Anakuwa mlevi. Kwa nini? Alisikia kwamba pombe inaondoa mawazo. Wewe fuatilia, sema kwa nini unakunywa pombe? Ah, napunguza mawazo. Alikwambia pombe inapunguza mawazo. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema mbona Biblia yenyewe pia imeeleza kutumia pombe? Wapi? Acha kuelewa neno vizuri. Kasome na Biblia yako, kasome vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Pombe haipunguzi mawazo. Haya, amelewa leo na kesho tena leo. Pombe ikiisha anakumbuka yale mengine yaliyomfanya awe na hasira. Anarudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni alisikia. Lakini mwingine alisikia anakunywa pombe kwa nini? Kwa sababu alisikia kwamba pombe ni dawa. Ukinywa pombe wachawi hawakuangii. Bwana Yesu asifiwe. Ukinywa pombe wachawi hawakuangii. Hapo unakuwa na ujasiri kwanza. Ulisikia na inakaa ndani yako na inazaa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kufa kuko pale pale, kuroga kuko pale pale, kuangia kunabaki pale pale. Dawa pekee, nguvu ya Mungu kuwa ndani ya kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umesikia vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku kipi umesikia cha kimungu? Kipi umesikia cha kimungu? Amen, watu wa Mungu. Lakini tunataka leo kwamba kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kama hauna neno la Mungu ndani yako, kama hauna neno la Mungu ndani yako, utahangaika sana. Utaenda kwa mitume na manabii kwa sababu umesikia habari zao, utaenda. Lakini kwa sababu hujataka kusikiliza habari za nani? Za Mungu. Umesikia habari za mitume na manabii, wakati Mungu uko naye. Unakuwa mtu wa kupapasa papasa makanisa. Unaenda kanisa hili, unaenda kanisa lile. Kwa nini hauna utulivu? Na kwa nini umekosa utulivu? Kwa sababu neno la Mungu limekosekana ndani yako. Kwa sababu Mungu kishamjua, Biblia inatuambia kwamba unaweza kwenda chumbani kwako ukaketi kwa siri, ukajifungia chumbani kwako. Katika ile changamoto ambayo unaipitia, ukamwita Mungu ukiwa chumbani kwako.
Amen.
Magonjwa yanakusumbua, nenda chumbani kwako, mpigie Mungu magoti. Mungu, nimekuja kwako. Na Mungu aliye mbinguni anasema nitakusikia.
Amina.
Sasa mama yangu leo ukipata kashida kidogo, huyu amekimbia kwa jirani, I say, yaani ninaumwa. Jirani anasema sikiliza, I say, kwa nini? Asi hapa yani sielewi elewi ya. Naumwa. Au mtoto kapata shida kidogo, anakimbilia kwa jirani. Kumbe jirani naye hana ushauri mzuri. Akienda kwa jirani, anasema sasa labda hapa sasa msaada wa haraka tunafanyaje? Anasema okay. Sasa nafikiri labda kuna mahali pale huwa naona kama anaweza kutusaidia au kama anasaidiaga watu. Akaenda sasa, sikiliza, hii dawa hii. Kuna mtaalamu mmoja. Mtaalamu mmoja. Wanapenda kutumia neno mtaalamu mmoja au okay, au wanapenda kutumia neno kuna tabibu mmoja yuko hapo juu au yuko kijiji cha pili hapo. Hiyo changamoto ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposikia na kwa sababu ni kweli kabisa anaumwa au amepata hiyo changamoto kubwa sana na saa hiyo haoni namna. Kwa hiyo akisikia zile habari anazichukua kama zilivyo na kutekeleza. Kama ni kwenda kwa mtaalamu anaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda kabisa na atafuata maelekezo na atahudumiwa na atarudi. Yamkini atapona ama asipone, inategemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu huyo wa duniani naye anaponya. Sikiliza nikwambie, shetani anaponya. Ila uponyaji wa kishetani. Amen. Shetani? Okay. Shetani anafanikisha, yaani anakupa mafanikio. Kwa hiyo kwa shetani kuna mafanikio na kwa Mungu kuna nini? Kuna mafanikio. Ila mafanikio ya kidunia ni ya kitambo, ni ya muda mfupi, ila yale yatokanayo na Mungu ni ya milele. Hautoanguka, utaishi. Hautobabaishwa na mtu, utaishi.
Amen.
Utasonga mbele, hutobabaishwa. Ila kwa sababu ukachukua mafanikio ya Mungu wa duniani ni ya kitambo, mwaka mmoja, miaka miwili amekufa. Oh, kagongwa na gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndipo inapokuja ile dhana ya kwamba tunahitaji tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Na tutakapomtumikia Mungu katika roho na kweli, tutajifunza hata namna ya kutoa vitu vyetu kwa Mungu wetu. Muda wetu tutautoa kwa Mungu. Okay, muda wako unatoa kwa nani? Muda wa kwako unautoa kwa Mungu. Je, unautoa kwa Mungu? Unautoa kwa Mungu sawa sawa? Kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi unatoa muda wako kwa Mungu? Sio tugombane, oh, leo unajua hivi leo kumbe kifika mafundisho kanisani, hapo sijisikii vizuri, hapo unajua nina kazi nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha vyote, Mungu kwanza, mengine utafuteni ufalme wa Mungu, hayo mengine yote mtaa.
Zidishiwa.
Sasa umeng'ang'ana na vya kwako tu. Tumia muda wako kwa Mungu.
Amina.
Tumia muda wako, vitu vyako vitumie kwa faida ya kujenga utukufu wa Mungu.
Amen.
Vitu vyako vitumie kwa ajili ya kujenga utukufu wa nani?
Unaweza ukasema siendi kanisani kwa sababu sina sadaka. Je, ni kweli una sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Okay, lazima ngoja nikwambie hivi, sadaka sio lazima iwe hela. Sadaka sio lazima iwe nini? Sadaka ni mahindi yale, ule uwele, ule ufuta, sio hizo zabibu. Una kitanga, una koti, una kiatu, ni sadaka. Kwa sababu hapa kanisani tunao wahitaji, si ndio? Tunao wahitaji. Kwa hiyo unapotoa vitu vyako kwa Mungu, maana unatoa kwa ajili ya wahitaji, na kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa, kwa hiyo tunamrudishia Mungu. Kwa hiyo Mungu ni wale wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna habari moja ya mtu mmoja, yeye alimwomba Mungu kwamba Mungu, nina changamoto hii na hii na hii, sasa ninaomba unisaidie. Alafu Mungu akasema, sikiliza, nitakuja kesho jioni. Mungu anapasema kwamba kesho jioni nitakuja. Kwa hiyo wakati kumekucha, akaanza kufanya maandalizi. Akaanza kufanya nini? Ya kwamba Mungu leo ameniahidi anakuja, ngoja niweke mazingira safi. Kwa hiyo wakati ameweka mazingira safi, wakati ule muda alimwahidi umekaribia, akatokea bibi mmoja mchafu sana. Wakati yeye nyumba yake amesafisha, amepulizia na vipafyumu, kunanukia vizuri, halafu akatokea yule bibi ananukanuka tu mchafu. Kwa hiyo alipoingia pale mahali, yule aliyepewa ahadi na Mungu akasema, hapa usiingie leo, na wageni maalum sana, na ugeni maalum sana. Kwa hiyo ukiingia huku utanichafulia hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Utanichafulia nini? Hali ya hewa. Mimi nimepulizia kuna ugeni wangu special maalum kabisa. Kabibi ka watu hakajiwezi, kanatembea kinyonge, kamechoka. Basi alipomzuia asiingie, bibi wa watu akaondoka. Yule mtu anasubiri Mungu muda alioahidi hafiki tu. Umeisha, ameshakuagiza hafiki. Akaanza kumuuliza Mungu, mbona ulisema unakuja hujafika? Mimi nimeandaa vizuri mazingira hapo wewe hujafika. Akasema nilikuja ulinifukuza. Nilikuja ukanifukuza. Ulikuja saa ngapi? Akasema ulimwona yule bibi aliyekuja yule. Yule bibi yule ndio nilikuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kama ni hivyo tu, kama kumbe Mungu huwa anakuja kwenye maisha yetu kwa staili hiyo, je, unafikiri umeshamfukuza Mungu mara ngapi? Mungu umeshamfukuza kwako mara ngapi? Sababu Mungu umemwomba Mungu juu ya changamoto zako, na Mungu akasema okay, sio shida, nitakuja kesho. Alipokuja kesho ukamfukuza. Na kwa sababu amekuja kwa mfano wa mwanadamu, amekuja kama mwanadamu. Kumbuka jana nilisema hivi, Ashiku, unataka kuzungumza na samaki, unataka kuongea na nini? Samaki anaishi ndani ya maji, ndani. Okay, unataka uzungumze na samaki, unafanyaje? Unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna pekee ambayo utaweza kuzungumza na samaki ni sharti wewe ujigeuze uwe samaki, uingie ndani ya maji ndipo uzungumze na samaki. Ndio namna pekee ya kuzungumza na samaki. Kwa hiyo Mungu anaweza kuzungumza na wewe kupitia watu. Kwa hiyo Mungu kwa sababu ni roho, Mungu ni roho ambayo haionekani kwa macho ya kwetu haya. Kwa hiyo ili aweze kuzungumza na sisi, anashuka kwa mfano wa sisi wa mwili, anafanyika kuwa mwili. Kumbuka neno alifanyika mwili, si unajua neno alifanyika. Kwa hiyo Mungu anafanyika mwili, anakuja kwetu, anakaa na sisi. Kwa hiyo atatumia watumishi kukuambia habari za, Mtumishi anapokaa anatoa maelekezo, maana ni Mungu anatoa maelekezo. Mchungaji anapotoa maelekezo ni Mungu anatoa maelekezo, ila kwa sababu Mungu amefanyika mwili kwa mwanadamu, kwa maelekezo yanakuja kwako, lakini hausikii, hausikii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ifike wakati ya kwamba ujue namna ya kusikia Mungu, na unapoingia kumwomba Mungu ujue changamoto ambazo unazipitia, kwa sababu Mungu huwa anatoa maelekezo kabisa. Mungu huwa anatoa maelekezo juu ya maombi ya kwako. Kama maombi ulimuomba kitu chochote juu ya changamoto ambazo unazipitia, Mungu huwa anatoa maelekezo ya kwamba hicho kitu nimesha kijibu na kiko sawa. Je, una uwezo wa kusikia hiyo sauti? Je, una uwezo wa kuona hayo maelekezo ambayo Mungu akakuelekeza na uyasikie na kuyafuata? Kwa sababu hivyo hivyo Mungu huwa anatumia kuzungumza na wanadamu pia kupitia ndoto. Kupitia nini? Wakati mwingine lazima unaonyeshwa ndoto fulani. Ah, ndoto tu ya kawaida. Hakuna ndoto ya kawaida, sikiliza. Hakuna ndoto ya kawaida. Ndoto yoyote ile ni kitu halisi kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kitu kisichoonekana kwa macho utakiona katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Kwa hiyo chochote utakachokiota kinawakilisha uhalisia wa kinachoendelea ambacho kwa macho ya kawaida ukiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto nyingi ambazo sisi tunaota ni za mipepo, mipepo, mishetani. Unaota tunakimbizwa, unaota majoka, joka yanakufuata tu, watu sio wajua, yaani madude dude ya ajabu huko pori. Wapi? Yaani ni madude dude ya ajabu. Nini? Shetani anawinda nafsi ya kwako. Na kwa hiyo kwa sababu wewe unaona tu ni ndoto ya kawaida na unaota mara nyingi na kurudia, unaona tu ni kawaida wewe. Sio kawaida. Shetani ameshateka maisha ya kwako. Shetani ameteka maisha. Sasa unajuaje? Kupitia ulimwengu wa roho, kupitia ndoto utajua. Kwa hiyo sikiliza, ukiona unaota ndoto ya mauzauza uelewelewe, ni shetani anaiwinda nafsi yako. Shetani ameiteka, anatafuta kuiteka. Unaona unaona anakimbizwa, anakimbizwa na nyoka hatari, ama na watu wasiowajua, ama wanyama wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hapa sifundishi somo la ndoto, ila nataka nilikuwa nakupa picha ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapepo yametumwa kwako ili yakamate maisha yako. Kwa hiyo ndoto ni uhalisia wa kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ila hakionekani. Kwa nini? Kwa macho. Kwa hiyo ukiota ndoto haieleweki, kemea. Kemea, mwambie kwa jina la Yesu, shindwa. Nyinyi mnaotaka kuniunganisha kwenye ulimwengu wa mapepo, kwenye hizo madhabahu zenu za giza, na wakemea kwa damu ya Yesu. Kemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ujue namna ya maisha yako ambavyo unapaswa kuishi kati yako wewe na Mungu wako. Unamjuaje Mungu wako? Okay, unatumikaje kwa Mungu wako? Ili shetani asifanikishe malango yako. Ili shetani asifanikishe kuingia kwenye malango yako. Amen. Amen. Hebu simama, simama kidogo. Simama kidogo. Jua. Imani kujifunza neno la nani? Na ukishalijua neno la Mungu utajua kumtolea. Sikiliza nikwambie. Nafikiri mwaka jana bila shaka kulikuwa na mkutano pale Dar es Salaam, alafu kuna mzungu mmoja alikuwa anahubiri. Baada ya kumaliza mkutano anataka kufunga, lakini akaanza kusikia sauti ndani. Akasema, sikiliza, kuna watu wanahitaji kupokea baraka. Kuna watu wanahitaji kupokea nini? Baraka. Akasema wanaotaka kupokea baraka punga mikono namna hiyo, akapunga mkutano mzima. Okay. Sasa maelekezo yanakuja. Maelekezo yanakuja kwamba baraka haijagi bure, lazima utoe ndipo upewe.
Kanuni ya kupewa ni lazima utoe. Kasome ili upewe lazima. Akasema hivi, sasa nasikia maelekezo haya, anaiweza kutoa sadaka milioni njoo mbele. Anaweza kutoa sadaka milioni 1 njoo mbele. Si unahitaji baraka? Njoo mbele. Mwenye uwezo kutoa sadaka milioni, kwa sababu kuna watu wana hela, anamtolea Mungu buku 1,000 chigulu 1,000, alafu mfukoni ana 100,000, ana 200,000, ana 500,000 na milioni. Sasa wewe unafikiri hizo baraka za Mungu za low battery ambazo haziwezi kuwasha hata redio, unamtolea Mungu kitu low battery. Hivi kweli Mungu ni wa low battery kweli? Basi katika ule mkutano walipunga wengi sana mikono, lakini kusema kupokea baraka mwenye uwezo kutoa laki milioni 1 aje mbele. Kuna kitu anasema sha. Unajua neno sha? Sha. Watu wakapoteana, wakapotea, sha, wakaanza kukimbia kama hawakuwepo. Ghafla wamebaki watu wachache. Wamebaki watu wangapi? Wachache. Sha. Kama nenda uwani. Bwana Yesu asifiwe. Sha. Asante sana, nilipenda. Yaani ni mbaya ila ndio ilibidi tufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wakajitokeza wachache. Kwa hiyo wale walijitokeza, mtumishi wa Mungu akawaombea. Kuna mtumishi mmoja alikuwa na milioni 1 tu account. Sasa anashuhudia kwamba alikuwa na milioni 1 account. Ndio hiyo mtumishi ametamka, ndio hiyo ndio alionayo milioni 1. Hapo yalipotoka yale maelekezo, ghafla akasikia kuitoa ile milioni 1. Alafu that time kumbuka kwamba sio muda mrefu kabla ya kutamka hiyo baraka, amepigiwa simu ya kwamba unajua kodi yangu hii wiki ya pili hujanilipa. Hii wiki ya pili hujanilipa kodi. Hajalipa kodi. Hapo ndio hiyo hiyo milioni 1 ndio alitarajia akalipe nini? Kodi. Na wakati tunatamka baraka yuko mbele anaenda kupiga magoti, bado message zinaingia, wewe unakumbushwa. Baada ya kutoa simu anaangalia message, bado muda wangu umeisha vipi? Mbona sikuelewi? Hapo yani ndani anasukuma toa madhabahu. Hapo message inasema wewe unadaiwa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unajua habari za Mungu ni ngumu sana usipozielewa. Ila kuzielewa ni vitu vidogo sana. Kwa hiyo akasema sikiliza, Mungu ninatoa kwako. Hii milioni 1 ninatoa kwako. Na alipotoa ni kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya kanisa, kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Lazima tunahitaji kanisa liwe na maendeleo mazuri, na kanisa lijengwe. Sasa kanisa liko mjini hapo limekaa kaa tu. Tunataka watu watoe. Kuna watu wana hela. Nataka kupokea hata kama utoe. Okay, wakatoa. Na wengine wakatoa. Sasa yule mtumishi akasema hivi, wakati ametoa ile ametoka pale karudi nyumbani, akakutana na message. Hata masaa 3 hayakupita. Message from CRDB, amepokea milioni 9. Milioni from CRDB. Akasubiri labda kuna mtu amekosea, atapiga simu. Wiki ya kwanza hajapiga simu, wiki ya pili mtu apige. Akasema hizi za kwangu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ni namna ambavyo Mungu anatenda, ni mazingira ambayo Mungu anataka utoe pakubwa, kwa sababu Mungu sio wa low battery. Mungu wetu sio wa low. Sasa unamtoleje Mungu low battery? Unajua kuna siku moja kuna mtu mmoja akanichekesha sana. Ana shilingi 70,000 mfukoni, hapa na shilingi 100 100 ziko za 500. Hapa akasema wakati vile 100 vilikuwa mezani na zile 70,000 ziko kwenye wallet yake. Sasa wakati anatoka kwenda kanisani, akajisikia moyo unamsukuma kutoa shilingi Dada mmoja. Halafu siku hiyo akaja kuniambia, akasema mtumishi, unajua Mungu wa ajabu sana. Nikasema kwa nini? Akasema unajua kuna siku nilikuwa na 70,000. Alafu nikaikuta na siku kutoa shilingi 100. Akasema Mungu sio wa kiwango hicho. Huyo Mungu hukumsikia vizuri. Otherwise sio Mungu huyu mwingine huyu. Unajua kuna Mungu wengi. Mungu yule wa duniani naye ana tabia ya kuja kwa mtu kama malaika. Anakuja naye kama Mungu wa mbinguni, kumbe wa duniani. Hapa kusemesha na unakuta kabisa msukumo unatokea, kumbe wa dunia. Nikasema wewe ulisikiliza, Mungu wetu sio wa low battery kiasi hicho. Sio wa low battery kiasi hicho. Unampelekea Mungu battery iliyoisha, yani Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akumpelekea betri iliyoisha. Sasa ya kazi gani? Kwa Mungu tunapeleka vitu vizima vyenye nguvu ambavyo tukipeleka kwa kweli, hata siku nikipata changamoto inakuwa ni ukumbusho kwamba Mungu, kumbuka ile sadaka yangu. Kumbuka. Changamoto ya Mungu, kumbuka nilikutolea ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hicho kitu ya kwamba kumtolea Mungu kuna maumivu. Na wale watumishi wengine wale ambao walikutana wa Dar es Salaam, kila wale wote ambao walitoka pale mbele walitoa shuhuda zao, kila mtu alitoa ushuhuda wake, vitu vya ajabu ambavyo kikawaida huwezi kuelewa. Hivi mtu alikwambia nimepokea milioni 9, utaamini? Yaani huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa niko mjini, hapo mfukoni na 500 tu ndo nauli ya kurudia nyumbani. Hapo mtu mmoja akapita bana shida analia kweli, yani amesaidie 500, sina cha kula. Nasema Mungu wewe nilipia, nakupa huyo hii 500, lakini wewe nilipie nauli ya kwenda wapi? Nyumbani. Nilipie. Alafu sina mashaka. Nikatoa 500. Nikaingia kwenye daladala. Nikasema Mungu lipa. Mungu lipa nauli. Tumeenda hadi nashuka, konda hadai nauli. Wakati nashuka anasema wewe nenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu anayeelewa chape makofi ashangilie. Chapa makofi, shangilia. Yes. Huyo ndio Mungu ambaye anamtumikia. Haitoshi. Siku moja nikawa nasafiri kwenda Njombe. Nikasema sasa Mungu nafanyaje? Hapa sina hela. Sina hela. Lakini kumbuka hela ile nilikuwa nayo nilitoa, kuna mtu alikuwa anaumwa ile jana, yule mgonjwa. Ndio nauli yangu. Lakini nikutoa. Lakini Mungu kwa sababu ulishanipa kibali cha kwenda, haijalishi sina hela au nina hela. Njombe ninaenda. Njombe. Nikasema naenda kwenye gari basi, wewe kanilipie nauli bwana. Kanilipie nini? Nauli. Nikatoka pale kwa ujasiri. Nikaondoka. Hiyo stendi nikafika. Jamani, basi la kwenda Njombe ili hapa, wai wai wai, nikaingia kwenye basi. Kumbuka iko kufika stendi, si unajua huwezi kuingia kwenye basi kama una tiketi. Huwezi. Lakini wakati ule hakuna mtu alimwambia ile hapa ndo la Njombe, nikaingia, na hakuna mtu alinikimbilia, hakuna mtu alinigusa. Nikaingia kwenye basi nikakaa, nikatafuta siti nikakaa. Muda ulipofika safari kaanza. Tukasafiri, tukasafiri. Tulipofika nafikiri hapa Mpunguzi hapa, wakaanza kukagua tiketi. Siti kwa siti. Siti. Sina nauli na sina tiketi. Hivi ungekuwa ungefanyaje? Sasa mama yangu hapa bimeumana. Bimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwa na hofu, nikasema Mungu ulishanilipia. Go mwambie kwenda tiketi yangu unayo wewe. Kwa kweli yule konda alifika pale, kumbuka tulikaa wawili. Kwa hiyo akadai tiketi kwa huyu.
Alafu ghafla akaniruka akaendelea na wengine. Akaendelea na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea, tumefika Iringa mjini, akashuka yule konda alitoka huko, akapanda mwingine, safari inaendelea. Kumbuka sina tiketi. Alipopanda yule konda mwingine pale Iringa, alipoingia tu, tumetoka Iringa mjini, naye akaanza kupita kukagua tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akakagua tiketi, alipofika kwangu akaniangalia akasema, wewe pale. Aliniangalia tu hivi, hakusema chochote. Hapo akaenda kwa yule mwingine, wewe hapo, akampa, akatiki, akaendelea mwingine. Ikaisha. Nikafika Njombe, nikashuka. Nikaenda kwenye huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninazungumza habari ya kuwa na imani, lakini si tu kuwa na imani, habari ya kumtolea Mungu wakati gani? Unajua ukishamtolea Mungu alafu weka imani kwake, lakini utakapokutana na changamoto na adha nyingine, mwambie Mungu, kumbuka sadaka ile niliyoitoa, ninaomba unisaidie hapa, ninaomba univushe hapa. Mungu, tazama haya magonjwa ambayo ninapitia. Mungu, kumbuka ile sadaka niliyotoa, maana leo sina chochote, sina chochote, lakini ile sadaka niliyokutolea Mungu, ninaomba kumbuka. Oh, haya magonjwa kumbuka Bwana, ile sadaka, zile changamoto unazopitia, mwambie Mungu, kumbuka ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ye. Leo wewe ukipitia changamoto, una cha kumkumbusha Mungu? Una. Yaani umepitia changamoto, una cha kumwambia Mungu nikumbuke, unakumbuka, kumbuka pale. Kumbuka nilikutolea. Kumbuka pale kanisani niliwatolea wajane. Wajane nilitoa ile debe moja, ile gunia moja la mahindi. Nilitoa gunia langu moja la uwele kanisani. Mungu kumbuka, kumbuka. Mungu anasema nakumbuka. Mungu anasema nafanyaje? Akishakumbuka anaachilia uponyaji juu yako. Anaachilia ushindi juu yako. Je, wewe kuna kitu gani ambacho umekitoa kwa Mungu ambacho kwa kweli hata leo hii kuna changamoto yoyote namwambia Mungu kumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu wakati unapopitia changamoto fulani. Unajua, ngoja nikuchekeshe kitu kingine. Si nikuchekesha, yani nikupe habari njema. Wakati nikiwa bado nasoma chuo, nilikuwa ni kiongozi wa wale wanafunzi wanataka UKWATA. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanafunzi wale wa Kikristo mashule. Sasa ilifika wakati ile safari tulikuwa na safari kwenda Kigoma kwenye mkutano wa maombi wa kitaifa Kigoma. Alafu ile ratiba ya mkutano wa maombi umegongana na ratiba ya mtihani wa taifa wa chuo wa kumaliza. Ratiba zimegongana na mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wiki mbili kabla kuna watumishi walitoka Dar es Salaam kuja kufanya huduma hapa Dodoma. Halafu wamemaliza huduma, wanasema sikiliza mtumishi, anasema hapa sisi tunarudije Dar es Salaam, hatuna nauli. Hapo mimi pesa niliyokuwa nayo ndio niliyoiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Kigoma. Watumishi wanasema hatuna nauli. Walikuwa wako watatu. Tunafanyaje? Nikasema sasa hela nilionayo mimi hapa nina safari nayo wiki lijalo naenda Kigoma. Lakini ninawapa. Na wenyewe wanasema haina shida. Tukifika Dar es Salaam tutakurudishia, tutafanya taratibu tutakutumia. Nikasema haina shida. Nikatoa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoa hapo, kumbuka wakati huo ndio ile wiki ya safari ndio wiki ya mtihani. Ile ilikuwa inaanza mtihani Jumatatu. Alafu Jumatano ndio safari, Alhamisi mkutano wa maombi unaanza Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikatoa, nikawapa.
Nilipowapa akasema sasa safari njema, Mungu awabariki sana na awalinde awafikishe salama. Walipofika Dar es Salaam, mimi sikuwatafuta, nilisubiri wao wanitafute. Siku ya kwanza kunitafuta, siku ya pili kunitafuta, ya tatu wanitafuta, wiki ikakata. Sasa ile wiki nyingine iliyodondokeza kwenye safari, ikabidi niseme niwapigie, hawapatikani kwenye simu. Piga siku ya kwanza simu hawapatikani. Piga siku ya pili kwenye simu hawapatikani. Hii tena balaa gani tena? Imebaki siku mbili kuondoka. Sina hela afu sielewi nifanyaje. Nikasema Mungu, yaani kama kesho safari afu leo. Nikasema Mungu, ile sadaka yangu nilitoa, ile hela yangu nilitoa ilikuwa ya safari, lakini kesho ninasafiri. Kesho ninasafiri. Niwe nina hela ama sina hela, safari iko pale. Niwe nina hela au sina, safari iko pale pale. Lakini ninachokijua mimi, Mungu, wewe utanilipia tiketi. Hiyo nauli ya kwenda utanikatia. Utanikatia. Otherwise kuna watu wana hela. Kuna watu wana hela ambao wanaweza kunipa kabla ya asubuhi ya safari ule muda kuondoka. Alafu nikasema Mungu, kesho safari iko pale, hela sina. Bwana Yesu asifiwe. Imefika saa 11 kasoro asubuhi, napigiwa simu. Kumbuka mimi nje ya utumishi ni injinia wa umeme. Ni injinia wa nini? Asubuhi saa 11 kasoro napigiwa simu. Ase kuna kazi huku inabidi ifanyiwe haraka sana. Yaani ifanyiwe makadirio ya jengo, ya vitu vinavyohitajika vinunuliwe, na leo leo kazi inabidi ianze. Nikasema nakuja sasa hivi. Nikadamka nikaenda. Saa 12 nimeshamaliza kufanya makadirio. Kwa saa 12 saa 1 kasoro. Nikamaliza kufanya estimation zangu. Nikawaambia bwana, gharama hizi hapa material yako. Gharimu kama milioni 3 kasoro. Alafu nikawachaji labor charge 800,000. Labor charge, yaani gharama ya mimi kufanya 800,000. Ya material milioni 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka hiyo asubuhi ndio safari kwenda wapi? Hapo kumbuka kuna mitihani ninaendelea ambayo nimeanza nayo Jumatatu ya taifa. Ninaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kufanya ile hesabu wakanipa hela. Akasema hii hapa shika advance. Wakanipa 200,000 advance. Akasema sasa nunua material, ukifanya kazi tunamaliza hii nyingine. Mimi nilichokifanya nikasema nina vijana wangu. Asubuhi mapema piga vijana njoo mkutane sehemu fulani. Nikakutana nao nikawapa kazi, nikawachia na wenyewe 50,000, nikasema hii hapa nyinyi mtatumia nauli na kula. Lakini nikirudi tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaondoka sema sasa naenda kumwomba ruhusa msimamizi. Mungu, wewe uwe ulishaniombea. Kwa hiyo hata mimi nitakapoenda kuongea naye wewe uwe ulishaongea. Na kumbuka ni mitihani ya taifa ya mwisho ndo nini tunasema maisha. Yaani unaenda kwenye kuvuna hapo unaacha kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi amini kwamba nikaenda pale na msimamizi nikasema haina shida. Jina lako nani? Kaniandika jina akasema haina shida, tutaweka mambo sawa. Nikaondoka. Safari Kigoma. Na kwa njiani watu wanapiga simu, wewe jiandae kuja kufanya supplementary, kwa maana kuja kurudia kufanya mitihani. Kule ukifeli unarudia mitihani. Lakini nikasema sikilizeni, hizo supplementary za kwenu, mimi niko vizuri. Kwanza nishakiona na cheti changu niko vizuri, alafu nimewaongozea sasa. Mimi ndio nimeongoza. Hawakuamini. Wakati matokeo yanakaribia kutoka, anasema sasa sikia, umefeli masomo kadhaa, utarudia. Mwingine akasema matatu, mwingine mawili, mwingine moja. Akasema ya kweli. Matokeo yalipotoka, wale ambao niliwaambia walikuwa wananiambia nimefeli masomo matatu, nikasema ya kweli, ndivyo ilikuwa hivyo. Alisema nimefeli matatu, nikasema ya kwako, na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo jina langu likawa la